Are you ready?
Mimi ni Mwafrika, najivunia kuwa Mwafrika. Back to Africa Movement.
Karibu mpendwa mtazamaji wa HMG, karibu tuangazie mambo mbalimbali kuhusu rupia pamoja na maajabu ambao watu walishai kukutana nao. Wengine walipotea kibahati mbaya, lakini hiyo sehemu waliopotelea wakakutana na maajabu mbalimbali ya rupia.
Habari, karibu katika grupu la HMG kwa shilingi 2500 kila mwezi. Jipatie makala bora katika WhatsApp. Jinsi ya kujiunga: ili uweze kujiunga katika grupu la HMG Africa na magrupu ya HMG ya kupasa kulipia shilingi 2500 kila mwezi kwa namba yetu ya simu ya M-Pesa. Unaanza na alama ya kujumlisha 255 7 58 38 99 40. Ukishafanya muamala huo, una screenshot na kututumia WhatsApp muamala ama kuforward message ya muamala katika WhatsApp yetu. Baada ya hapo unakuwa umejiunga katika HMG WhatsApp kwa makala bora, makala zenye kusisimua. Jiunge nasi WhatsApp. Karibu katika HMG WhatsApp. Karibu katika makala bora. Karibu turudi nyumbani. Back to Africa Movement.
Kuna rupia moja inaitwa Fufumaki. Alama zake kuwa ule upande wa kichwa cha mtu ni mzee mwenye upara. Hii moja tu ina uwezo wa kuwafanya watu zaidi ya 200 kuwa mabilionea. Nyingine ni sarafu iliyokuwa inajulikana kama Tabora Paundi, ilitolewa mnamo mwaka wa 1916 na haikupata kusambaa sehemu nyingi za nchi. Sehemu kubwa ya sarafu hizo zilifichwa ama kuhifadhiwa chini ya ardhi ikiwa bado ndani ya masanduku yake. Ndiyo maana upatikanaji wake ni mgumu, ama ikitokea mtu umeona sanduku lake lipo chini ya maji, basi kulitoa inakuwa shughuli sana, itakuwa ni kimbembe zaidi. Wakati mmoja ngano fulani huko mashariki kusini mwa wilaya ya Rungwe mkoa wa Mbeya, kijiji kinaitwa Ngonde, lakini Wanyakyusa huita kwa Ngonde. Pale pana timu moja mpira wa miguu, jamani warefu sana, halafu timu yao ni zero kabisa, hamna kitu, hawajui mpira. Ila jamaa wanajua sana mambo ya kiroho ama uchawi, hivyo kuwafunga inakuwa ni ngumu sana. Ili ukitaka kuwafunga basi jamaa hao ilikuwa ni lazima wakija kucheza sehemu fulani ama na timu fulani, timu pinzani, lazima muwapikie kande. Mkiwapikia kande hao jamaa wakila na kusaza ama kushiba vizuri, utajipigia tu, yani utajigongea tu unavyotaka wewe. Ndiyo sifa hapo Ngonde. Sasa turudi kwenye mada, nilikuwa na nyapia nyapia tu. Eneo hilo kuna kisima kidogo, lakini kipo kama muundo wa kijibwawa hivi, ila kimeenda chini sana. Haijulikani nani kakichimba, ila ni cha zamani sana. Sasa mle wenyeji husema mle ndani kuna sanduku la Kijerumani, na wakati mmoja kuna Wajerumani walifika pale kutoa hizo mali, wakazama chini, wakafunga minyororo na kuanza kuvuta hilo sanduku. Ila cha ajabu, kila wakivuta wapi, ngoma ngumu, na ikitokea likikaribia kutoka, likifika juu juu, hukatika kamba ama mnyororo waliotumia kuvuta na hurudi ndani. Mpaka leo hakuna aliyeweza kutoa hilo sanduku. Ni eneo hilo hilo ambapo alizama mtu akafariki, na walipokuja waogeleaji kuja kusaka maiti hiyo, walipozama chini ya maji, cha ajabu walikutana na maajabu. Mmoja kati ya hao wazamiaji hakurudi kabisa. Mtu mmoja aliwahi ripoti hayo hayo katika mto Lufilyo. Ilikuwa wakati anavuka mtoni na ng'ombe wake, bahati mbaya akazama yeye na ng'ombe wake. Yeye alizama mto Lufilyo, akatokea mto Kanyelele. Tena alitokea akiwa na mafua, na alipoulizwa alisema alivyozama chini ya maji alikutana na mji wenye vumbi balaa, na kuna mali nyingi sana huko, tena za Kijerumani kama Fufumaki, ila kuna tisha balaa, na hajui kaponaje na akafikaje mtu wa pili. Ila ng'ombe wake hakurudi mpaka leo hii. Kwa maana hapo kuna jamii nyingine zinaishi chini ya maji ama chini ya ardhi. Maajabu ya rupia ni mengi. Yote haya hufanywa na mtu ama binadamu mmoja ama kikundi cha jamii moja kwa lengo moja tu, nalo ni kuhifadhi kitu chake. Lakini je, jamii zinazoishi chini ya ardhi ama chini ya maji ambazo watu wengi wameripoti kukutana nazo zimetoka wapi? Ama kikundi hicho hubadilisha watu na kwenda kuifanya kuwa jamii nyingine chini ya ardhi? Rupia hatari zaidi kutafutwa ni zile zilizo katika mapango, kwa maana huko ndiko kulikofichwa pamoja na madudu yao, hasa mapepo ya kafara za damu ya binadamu. Lakini rupia zile zinazopatikana katika maji nazo ni hatari zaidi, maana nazo zimefichwa pamoja na maajabu, hasa ya kuwa na nyoka hatari zaidi.
Bila kusahau baadhi ya maeneo kuwa na chunusi ama majini aina ya chunusi. Kuna zile zilizofichwa majengo ya zamani, zile pia ni hatari kwa maana kuna nyuki na kadhalika. Wengi hutafuta rupia zile ambazo Wajerumani walizidondosha kipindi wanakwenda kuficha, kwani zilikuwa nyingi mno kiasi kwamba kuficha zote bila nyingine kudondoka ingekuwa ngumu zaidi. Mathalani huko Tukuyu katika wilaya ya Busokelo kwa sasa kuna mnalo. Katika mnalo huo ni wa zamani zaidi, kuna nyuki wamekaa zaidi ya miaka 50 pale. Hao nyuki hawatoki. Nyuki hao wapo ndani ya jengo, lakini jengo hilo hakuna mtu ambaye ashawahi kulifungua. Wengi husema miaka 50 lipo vile vile. Hawajui ni nani alilijenga na ndani kuna nini, lakini ngano ni nyingi zaidi kwamba kuna mali ya Mjerumani. Pia huko Tukuyu wilaya Busokelo Kandete huko, ukipanda milima ya Kandete ile kwa ndani kuna nyumba nzuri sana, nyumba ya kisasa zaidi, lakini na miaka si chini ya 50 pale. Haijulikani nani alijenga hiyo nyumba, lakini ni katika kipindi cha ukoloni wa Kijerumani. Haijulikani ndani kuna nini, kwa maana imefungwa na kuzungushiwa na senyenge. Mtu kuingia pale ni ngumu zaidi kwa sababu panatisha. Huko kunatisha zaidi kwa sababu ule msitu ni mzito zaidi ndani. Wakati mmoja nilipata kwenda huko, lakini naahidi nitakapokwenda nitakuja na video zaidi kwa ajili ya kuonyesha ushahidi zaidi. Maajabu ni mengi zaidi ya rupia, lakini zile jamii ambazo zipo chini ya ardhi ama chini ya maji ni jamii ambazo zinalinda rupia. Katika mto Lufilo zimeripotiwa jamii nyingi ama jamii mbalimbali kwamba zinaishi chini ya maji. Wengi wamesema zimekuwa zikiishi hapo alipozama mtu kwenye mto Lufilo. Waogeleaji walipokwenda, lakini walizama chini ya maji, walirudi wakiwa kavu kabisa, hawajaloa, na wengine nywele zao zimejaa vumbi, kumaanisha kwamba hapo chini kuna sehemu maji hayaendi. Lakini walisema kuna jamii kule ya wachunga ng'ombe, watu wanaenda wanachunga ng'ombe huko, kuna watu wanachunga ng'ombe. Lakini wengine walirudi hawaongei, wanasema kuna jamii, ni nani wanaoishi hapo? Kwa uchambuzi zaidi basi nitaendelea kukudokolea ndani ya HMG mambo mbalimbali, hasa ya kiintelijensia zaidi nitakapokuwa nayachunguza. Kwa mfano mlima Livingstone pale Rungwe huko kuna sehemu hivi imejengwa vizuri pale, yani ndani kabisa mlima imejengwa vizuri, afu kuna vimaji vinatoka vinaruka pale. Lakini pale pale juu ya sementi alikwenda ng'ombe fulani hivi akiwa katika malisho, alidondokea pale pale na hakuonekana leo, yani mpaka leo hii hakuwahi kuonekana. Huyo ni ng'ombe, ilikuwa ni maajabu zaidi, mpaka leo hajai kuonekana, lakini kapotelea kwenye sehemu ya sementi, ilikuwa ni maajabu zaidi. Yote haya ni maajabu ambayo Mjerumani akiacha rupia, akiacha madini mengine na mercury kwa ajili ya ulinzi tu. Kuna jamii nyingine hapa duniani zina ufundi zaidi wa kuhifadhi vitu vyao, lakini maajabu ya rupia ni maajabu zaidi. Nitaendelea kukufunulia ndani ya HMG na jinsi ya kuzitafuta, lakini kwa kuzitafuta kwa njia salama zaidi, lakini njia ya imani zaidi.